Lakini baadaye akajisalimisha kwa
Sasa Ruto ati ni maafisa, yani Ruto lazima iingie mahali.
yani,
Lazima kuna mahali iingie kwamba hawa ni maafisa wa polisi ndio, lakini ni maafisa ambao wako katika ile walinzi wanaomlinda Ruto, ndo walimsaidia Sudi kujificha ili asikamatwe na maafisa wa polisi.
ndio Ruto kuficha, lakini mwisho wake akakamatwa na akakamatwa vizuri na akabebwa vizuri.
Akajisalimisha mahali kamatwa, alijisalimisha.
Oh, alijisalimisha by the way.
Alijisalimisha.
Hata mimi naweza penda sana nishikwe kama watu wanashikwa na chopa.
Ajisalimishe. Kitu kizuri kujisalimisha.
Oh, nijisalimishe.
Ajisalimishe. Ukiwa mwanasiasa mjanja unajisalimisha.
Ukijisalimisha unabebwa na chopa. Na unabebwa na chopa.
Usishikwe kama vile Mike Sonko alishikwa kule Voi. Unakumbuka Mike Sonko? Aliposhikwa Voi.
So, kuna tofauti ya kushikwa na kujisalimisha.
Ya kushikwa na kujisalimisha. Kushikwa kuna kuja na kudhalilishwa sana. Lakini kujisalimisha kuna kuja na heshima fulani.
Oh. Heshima fulani.
Unamkumbusha Sakaja, Sakaja alijificha.
Alafu akajisalimisha.
Alijificha alafu akajisalimisha.
Sudi pia yeye akapiga chenga wa Ronaldo dada, alafu akajisalimisha.
Chenga 1 2 3 4 5 akajisalimisha.
Mimi naona nifanye kibao.
Mwanasiasa ni kujisalimisha, sio kukamatwa.
Oh, mwanaume ni kujisalimisha.
Mwanaume ni kujisalimisha.
Kujisalimisha.
Ndo mimi huyu nasikia mwanitafuta.
Haya wanaume basi tujisalimisheni.
Ndo mimi huyu nasikia mwanitafuta.
Eh?
Hiyo ndo nzuri.
Lakini shida ni ujisalimishe na bado wakukamate.
Kukamatwa lazima utakamatwa.
Unajua inategemea wewe ni nani.
I'm telling you.
Inategemea wewe ni nani.
Ni kweli kabisa. All right, kumbuka.